Mizozo ya kijeshi duniani. Tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii upate taarifa zetu moja kwa moja pindi zinapotoka. Asante.
Eti walitaka kuidhibiti Urusi. Magharibi, Marekani wanataka kuidhibiti Urusi, lakini wameferi. Njama zao zote zimeshindwa. Ni maneno ya mwamba huyo, anaitwa Vladimir Putin. Vladimir Putin anabainisha kwamba njama za Magharibi za kujaribu kuidhibiti Urusi zimeferi vibaya sana. Rais Vladimir Putin wa Urusi amesisitiza kuwa njama zote za madola ya Magharibi za kutaka kuifanya Moscow itengwe kimataifa zimeferi. Hayo yameripotiwa na shirika la habari la Fars. Shirika la habari la Fars limemnukuu Putin akisema, si muhimu kwetu wamefanya njama kubwa kiasi gani, hilo sio muhimu kwetu. Lililo muhimu kwetu ni kwamba njama zao zote za kutaka kuifanya Urusi itengwe zimeferi. Rais wa Urusi ametoa matamshi hayo akijibu shutuma za Magharibi dhidi ya Urusi. Matamshi hayo yamenukuliwa pia na gazeti la Rodong Sinmun la Korea Kaskazini, wakati huu ambapo Vladimir Putin yuko nchini humo. Katika sehemu nyingine ya matamshi yake, rais wa Urusi amesema, tunaendelea bila ya kusita, tunaendelea na juhudi zetu za kukuza nguvu zetu za kiuchumi, kustawisha sekta za viwanda na teknolojia, pamoja na kutia nguvu miundombinu, elimu na utamaduni wetu. Ni safari ya siku mbili ya rais wa Urusi huko Pyongyang. Leo ameanza mazungumzo, leo amekaribishwa, leo ameonana na Wakorea Kaskazini ambao wamemhakikishia kwamba wao na Urusi ni kitu kimoja. Urafiki, undugu kati ya Moscow na Pyongyang hakuna wa kutenganisha. Mwezi Septemba mwaka jana, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong Un alifanya ziara nchini Rusia na alimwalika Vladimir Putin kuitembelea nchi yake wakati wowote atakapopata nafasi. Na sasa anasema amepata nafasi, akatembelea nchi ile, akaitembelea Korea Kaskazini. Hayo yakiendelea, sio nchi za Magharibi peke yake. Ukraine hali ni tete sana. Wanaona safari ya Vladimir Putin kuelekea Korea Kaskazini kama maafa mengine kwa taifa lao. Wanaona kama vile ni maafa mengine kwa sababu uwezo wa Korea Kaskazini wa kutengeneza silaha mbalimbali unafahamika. Haiwezi kapita wiki mbili, haziwezi kukatika siku tano. Lazima Korea Kaskazini watavurumusha makombora, watafanya majaribio ya makombora na silaha nyinginezo. Ni makombora hayo ambayo Ukraini hawana hamnayo, ndege zisizokuwa na rubani wote hawazitaki. Wanajua Putin kwenda Korea Kaskazini, akirudi atarudi na kitu cha kuangamiza. Wao wanapewa silaha nyingi sana, wao wanapewa usaidizi mwingi mno, wao nao wanatengeneza vitu vingi sana kujaribu kupambana na Urusi. Ukaribu huu ni hatari nyingine, ni ukaribu ambao Marekani, Uingereza, Ufaransa, Ujerumani na mataifa mengine ya Magharibi hawautaki.
Kwa sababu ni kitu ambacho wamekuwa wakitaka siku nyingi kukiondoa. Wana wasiwasi na teknolojia itakayobakishwa nchini Korea Kaskazini na mwamba aitwaye Vladimir Putin. Si kwamba atatoka hivi hivi bila kuwaachia zawadi. Na zawadi za huyu mwamba ni za kijeshi. Na Bwana Kiduku tunamjua. Bwana Kiduku kwa mambo ya kijeshi naye hajambo. Nyakati hizi ambazo Korea Kaskazini imevunja undugu kabisa na ndugu yake jirani yake aitwaye Korea Kusini, sijui nani alitenga nchi hizi, my God. Ni wa Magharibi na fitina zao wakawatenganisha ndugu. Kuna ndugu wa Korea Kaskazini wako Korea Kusini na ndugu wa Korea Kusini wako Korea Kaskazini, lakini nchi hizi zinaishi yaani kama paka na panya. Ni katika nyakati ambazo mvutano kati ya Korea Kaskazini na Korea Kusini unazidi kuongezeka, Korea Kusini ikiwa inasaidiwa na Marekani. Pyongyang, Korea Kaskazini yenyewe ikiwa karibu na Urusi, Irani na China. Huu ni mvutano mwingine wa kihistoria. Ni mvutano ambao ni nani atakayemfunga paka kengele anatafutwa. Ni muungano wa kijeshi. Nishawahi kusema ni muungano wa kijeshi ambao haujapewa jina rasmi. Muungano wa nchi za Urusi, Korea Kaskazini, China na Irani. Hawa watu wanashirikiana sana. Na hicho kitu kinapotokea, Korea Kaskazini inakuwa na nguvu kujibizana na majirani zake, maadui zake wote, Korea Kusini na Japani. Inakingiwa kifua mpaka katika Umoja wa Mataifa. Kura za turufu za Urusi na China zinaiweka Korea Kaskazini katika mazingira salama. Wataifanya nini sasa hivi? Wataitenga, ishapata marafiki wengine. Wataivamia, hawawezi kwenda kuishambulia. China ilishasema kwamba atakayemshambulia Korea Kaskazini amenishambulia mimi. Urusi anasema Korea Kaskazini ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, yaani ni ndugu aliye rafiki yangu. Mnaweza mkawa ndugu lakini msiwe marafiki, lakini mnaweza mkawa ndugu na mkawa marafiki. Hilo jambo linafahamika wazi katika jamii zetu. Ndio maana safari ya huyu mwamba inawafanya watu wakune vichwa. Korea Kaskazini itakachokipokea kutoka kwa mwamba Putin. Magharibi ndo maana wanakuna vichwa mpaka sasa hivi, wanajiuliza what will happen. Ni waoga sana, usione. Ni waoga sijawahi kuona. Ni waoga mpaka wametishia kutumia silaha za nyuklia. NATO hiyo.